Vipi?
Inauma.
Pole mama. Pole mama.
Mguu wangu.
Vipi? Uko poa? Vipi? Uko poa? Unaweza kusimama?
Jamani, Davelo. Davelo kakuta na nini?
Nimemkuta pale yuko chini. Analalamika mguu.
Davelo umeumia? Pole. Uko unafanya nini? Nimedondoka. Pole kaka, naomba nisaidie nimpeleke nyumbani.
Sawa.
Shoga yangu, tuoge wapi?
Hapa nasikia kuna mamba rafiki yangu.
Hapa hamna mamba rafiki yangu, hizo ni story tu.
Na pa hivyo tulia hivyo kama kuna mamba kweli.
Hapana, hamna. Wewe kwa macho yako unavyoona hayo maji yanaweza kaa na mamba?
Naogopa lakini.
Ah bwana, usiogope, ngoja twende tukaoge.
Mimi naogopa, bora niende bila kuoga nyumbani.
Rafiki yangu. Habari ya leo?
Nyafu nyafu.
Wewe Oli, umemfanyaje Chuma?
Ehe, eti.
Kwani nimemfanya nini mimi Chuma?
Wewe Chuma alikuwa hakupendi. Lakini huyo huyo Chuma wewe wa kufulia nguo, wa kukoshea vyombo, wa kubeba mgongoni kama mtoto. Umemfanya nini wewe kaka watu?
Chuma nimemloga. Mlitakaje? Kazi kuingilia mapenzi ya wenzenu yanawahusu.
Bali ja lelo.
Ni unafiki tu. Na umbea ndio leo wajaa.
Habari za leo. Hakuna cha salamu wala nini.
Wanangu, tumefika kijijini. Mambo ya mjini ambayo tulikuwa tunafanya tuyache huko huko. Tena wanangu, amsikiagi sana. Wakati nipo mjini, kila siku malalamiko nilikuwa napata mjini. Kwa hiyo malalamiko yote ambayo nilikuwa napata mjini yaishie huko huko. Huku tuanze upya mpaka watu watufurahie, wenye kijiji watupende, tupendane, tuishi wanavyotaka wenyewe. Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Nashukuru kama mmenielewa. Alafu wanangu, kwenye nywele ndio si wagombezi kabisa, msuke mnavyotaka, kwa sababu ni asili yangu ambayo ninayo mama yenu. Sijui mnanielewa kama nilivyoelekeza mwanzo.
Ndio nakuelewa.
Ndio hivyo.
Vero. Davelo.
Wevero,
Davelo.
Be mama.
Umemsikia alichoongea mama?
Ndio.
Kaongea nini?
Mama, nimekusikia.
nimeongea nini?
Kama ulivyoongea mama.
Nimeongea nini?
Eda, tutaongea baadaye.
Sawa dada. Dada.
Umemwona dada yako dharau?
Msamehe, ana mawazo.
Mambo ya mjini ameyaleta hapa.
Ana mawazo, msamehe.
Habari ja leo?
Nyafu nyafu nyafu. Za utokako.
Salama, namuulizia Oli.
Ametoka.
Ameenda wapi?
Sijui.
Kwani atarudi muda gani?
Kwani una shida gani?
Kuna nguo alisema nimletee.
Najua sio nguo bali ni unafiki uliokuleta hapa. Ulikuja kunichunguza baina yangu mimi na Oli. Sasa sikiliza nikwambie, Oli hayupo na wewe ondoka. Ondoka bwana. Usiniletee malingo mimi. Kamletee bwana wako malingo. Unachotikisa kichwa nini? Nini kinachokufanya utikise kichwa? Nini nileta nguo? Nguo gani? Kama si unafiki tu. Kuta kufuatilia maisha ya watu. Utazani ni waandishi wa habari. Kwani nyinyi hamna maisha yenu? Mpaka mfuatilie mimi na Oli tunaishije? Kwenye mahusiano sio kupangiana, kila mtu ana namna ya kuishi na mpenzi wake. Sasa mimi naishi na Oli, sijui hata nini kinachowauma.
Mdogo wangu, mazungumzo nilikuwa nataka nikwambie pale tulipokuwa na mama ni kwamba mimi kuna mkaka kijijini nimempenda.
Mkaka gani huyo dadangu?
Ni mkaka anaitwa Koo.
Yule kwa kaka mweusi?
Ndio.
Yule yule ambaye alikusaidia siku ile wakati umeumia mguu?
Ndio.
Makubwa. Dadangu, mbona unaniambia huwezi kupenda mtu hapa kijijini?
Ndio nimempenda yule mimi.
Sasa mimi nakusaidiaje?
Kwa mdogo wangu mimi nilikuwa nataka nikutume uende ukamwambie, mimi naogopa.
Wewe dada, mimi naogopa.
Bwana mdogo wangu nenda.
Naogopa.
Nenda bana. Unamuogopa nini wewe? Nenda. Mimi nikienda ndio itakuwa vibaya, wewe ukienda ni sawa.
Aya, kwa kweli dadangu, nitajitahidi nitaenda.
Aya sawa.
Usijali.
Aya, ngoja mimi nichochee moto.
Aya.
Habari Jalelo.
Nyafu nyafu. Asante.
Karibu.
Asante.
Ulikuwa unaelekea wapi huko?
Nilikuwa naelekea kwako.
Kwangu?
Eh.
Sawa, karibu nakusikiliza.
Asante. Na shida na wewe.
Umekaribia.
Unamjua rafiki yangu Vero?
Vero, Vero, Vero. Ah, hapana.
Yule rafiki yangu mfupi huwaga nashinda naye mara nyingi.
Ah. Yule msaidia kipindi mguu anamuuma.
Eh, wewe huyo.
Sawa.
Vero kaniagiza kwako.
Ehe.
Kaniambia anakupenda.
Ananipenda mimi?
Ndio wewe.
Mimi pia.
Vipi jamani?
Sana mka.
Shwari.
Fresh.
Poa.
Habari Jalelo.
Nyafu, nyafu, nyafu. Mambo.
Poa.
Sasa jamaa, mteja mwenyewe ndio huyu hapa.
Wow, naona umecheza kama Pele hapo. Eh, naona mtoto mzuri huyo. Ya, naona. Sasa dada. Sister, za kila kitu ameshakuelekeza rafiki yako.
Ndio.
Ukitaka kupendeza, lazima tukupendezeshe.
Ndio.
Na ukitaka kupata kitu kizuri lazima utoe kitu kizuri pia.
Ndio.
Nadhani hiyo umeshajipanga, sio? Basi tuende tukaenda. Vipi tena?
Sasa si unajua watoto wa humu vijijini bwana, wewe mpange. Mimi nishampanga kila kitu. Ila ongea naye tu vizuri.
Dada, kwani hutaki kupendeza? Hutaki kupendeza sio?
Hapana.
Unataka kupendeza?
Ndio.
Basi tuende tukaenda. Oa. Mimi si kufanya biashara za kijinga huko. Si unaona? Hataki kabisa. Sijui hujamueleza vizuri. Mimi naondoka bwana.
Nishampanga.
Mimi naondoka. Nini? Upo tayari? Kwa tuende tukaenda. Wow. Bwana nakukubali sana. Sasa mshikaji, tutajua basi.
Poa kila basi. Hamna shida.
Haya poa.
Kumbe jambo jema.
Lakini mimi ndio nikuagize pia
Niagize.
kwa rafiki yako Vero.
Sawa.
Ukienda kwa Vero, mwambie kwamba hata mimi nampenda rafiki yake.
Rafiki yake? Rafiki yake yupi?
Wewe hapo.
Mimi?
Ndio.
Hey. Nikwambie kitu. Katika hiki kijiji sijawaza wala kufikiria kama nitakuja kutoka na mtu kwenye hichi kijiji wala yani kuanzisha maisha naye. Sijui unanielewa. Kiufupi sikupendi.